Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? I hope uko poa kabisa. I go by the name Twitch, nyuma ya kamera kumuita Kisingo. Bwana, niko mjini Sinza, maeneo ya Palestina, na lengo ambalo limenileta hapa, nimekuja kwenye duka la mke wa DJ Ally B. Mzee wa Asmani anakwambia pesa nyingi, maneno kidogo. Sasa nimekuja kupiga story na mke wake kabisa. Kama unamjua Mama Simba au unamsikiaga na vitu kama hivyo. So leo nimekuja kwenye duka lake ambalo linapatikana hapa Palestina Sinza. Duka la kuuza nguo za watoto. Karibu ndani. Yes, bwana mtazamaji wa Lokoma TV, kama nilivyokuambia leo nipo dukani kwa Mama Simba, Mama DJ Ally B, Na imani utakuwa umemzoea DJ Ally B akiwa na vurugu fulani hivi, makelele fulani hivi, vibe muda wote, lakini tofauti na Mama Simba mwenyewe alivyo. Na imani jina la Mama Simba utakuwa umeshalisikia sana. Mama Simba, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Watu wanakujua kwa jina la Mama Simba, labda huenda DJ Ally B anapokusikiaga akikutaja Mama Simba, Mama Simba. Jina lako kamili sasa labda unaitwa nani?
Tunu.
Tunu.
Mm.
Ni Muislamu.
Yes.
Okay. Leo bwana kilichonileta hapa bwana, nilikuwa nataka kujua bwana, story nyingi sana mitandaoni zinaendelea, na wewe sidhani kama ni mtu wa mitandao sana.
Hapana.
Kwa nini labda?
Basi tu lifestyle yangu. Mm.
Haikuchanganyi sana labda DJ Ally B ni mtu wa mitandao huku na huku, comment sometime ana comment kwa mastaa wenzake na vitu kama hivyo. Kuna comment zingine unakuwa unaziona watu wanamsema vibaya, hivyo vitu unakuwa unavikutana navyo labda kwenye mitandao.
Naona mara chache chache. Ah.
Na kwa nini labda wewe tabia yako ni mtu sio mitandao, mtu mpole, huenda watu walikuwa wanategemea labda mke wake DJ Ally B labda naye mwenyewe atakuwa na vibe kutokana na yeye mwenyewe ni DJ, labda sema alipokutana ni mtu ambaye anakutana na watu wenye vibe. Kwa nini kwako wewe iko tofauti kidogo?
Nadhani ni labda tabia tu au asili. Mimi ni asili yangu niko hivi yani.
Labda wewe ni umetokea wapi, labda asili yako?
Moshi.
Moshi.
Mm.
Ni Mchaga.
Yes.
Na Ali pia, Ally B, DJ Ally B Mchaga.
Hapana, Ali ni ametokea Moshi lakini sio Mchaga.
DJ Ally B kabila gani? Kwa sababu juzi alituonyesha, alishare na sisi video ambao alipozaliwa.
Ndio Moshi lakini sio Mchaga. Ila amezaliwa Moshi.
Ni kabila gani?
Ni Mpare.
Wapare sio Wachaga?
Hapana, Wapare ni Wapare, Wachaga ni Wachaga. Ah.
Wapare nao wanatokea Moshi lakini.
Wanatokea Moshi.
Okay. Moja ya story ambayo ilienda viral sana Mama Simba na iliweza kukuhusisha wewe mwenyewe ni situation ya kumuona kwanza DJ Ally B kupitia Instagram zake akimbeba mtoto, akifagia nyumba. Maneno akawa mengi sana bwana pale. Hata yeye mwenyewe alikuwa akiposti kwa posti zake anamshukuru Mange Kimambi, umeniadabisha kwa kweli. Na story ambazo zilikuwa zinasemekana chini chini kwamba wewe umeondoka nyumbani, yani kwamba tunajua wewe ni mke wake amekuoa, lakini ilikuwa inasemekana kwamba mmeachika. Sijui ni nini ambalo lilitokea ambalo likasababisha wewe kuondoka, mlikuwa mmegombana. Hii issue hii ikoje? Kwa sababu tulishia kuiona tu kwenye mitandao, na kama wewe tunapokuja sio mtu wa mitandao sana, tukuweza kuelewa labda sasa nini kinachoendelea.
Kwanza hatukugombana wala yani haikutokea shida yoyote. Ally B, nyinyi si mnamjua Ally B mwenyewe alivyo na akili zake. Kwa hiyo pale yeye mwenyewe tu aliamua atengeneze zake content. Lakini mimi nilikuwa nyumbani na tulikuwa tuko sawa tu, hamna shida yoyote.
Na zile story kwamba zinasemekana kwamba kuna ukweli, kuna ugomvi ulitokea baada ya Mange Kimambi kumposti DJ Ally B kachafua hali ya hewa, ambapo wewe ikakusababisha, ambapo hiyo story inayosemekana ndio ikasababisha kwamba wewe ukagombana, ukasafiri, ukaenda kwenu Moshi kabisa ukarudi.
Hapana, sijasafiri wala hatujagombana.
Na ile kupika labda yeye nyumbani kufagia ile ilikuwaje?
Aliamua.
Huwa anafanyaga kazi kama kukusaidia labda kikawaida.
Sometimes inatokea, lakini pale aliamua mwenyewe. Kwanza mimi nilikuwa sijui chochote wala sijaona kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndani, baadaye ndo naona amepost ile kupika. Ehe. Hivyo na ile ya alikuwa anafagia. Mimi nilikuwa zangu kazini tu. Kwa hiyo aliamua mwenyewe tu.
Na ukumuuliza kwa nini labda unaposti hivi, labda wewe kwa sababu ulikuwa hujui, ulikuwa uone labda kuna jambo ambalo linaeleweka kwenye jamii ambapo tuelewe tofauti na haiko hivyo labda.
Mimi sikumuuliza chochote kwa sababu tuko tu sawa. Yaani tulikuwa hatuna ugomvi wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi nilimuelewa kwa sababu kwani ali content ngapi anafanya? Kwani mimi namuulizaga?
Sijamuuliza, kwa hiyo na hiyo siwezi kumuuliza.
Sawa, mfano unavyomkuta labda Mange Kimambi amemposti DJ Ally B anasema amechafua hali ya hewa. Kwa hiyo unavyomjua DJ Ally B anaweza akawa amechafua hali ya hewa kwenye engo gani?
Bwana, mimi siwezi jua. Siwezi kujua. Sasa nitajuaje? Wewe ingekuwa ni wewe ungejua.
Ndio hapo sasa tunamuuliza Mama Simba mwenyewe mmiliki halali.
Siwezi kujua.
Na unakuwa unajisikiaje labda kwa sababu tunavyojua kwenye page ya Mange Kimambi tukikuta kule inakuwa story tofauti kidogo na story labda kubwa ambayo so inakuwa sio nzuri kwa upande mwingine. Unapoona post ya Mange amempost DJ Ally B, cha kwanza kichwani wewe unajisikiaje wewe kama mke wake?
Nilishtuka kwa kweli, nilishtuka, lakini kwa sababu mimi kwanza hata hiyo page ya Mange sina, hata hiyo app yenyewe sina. Kwa hiyo mimi nilikuja tu kuuliza baadaye, kwani ni nini? Sijui ni message, nikamwambia basi.
Wewe vipi, unaipenda app ya Mange Kimambi?
Ndo maana sina.
Kwa nini? Yaani ndo maana hauna, kwa nini hauipendi?
Ndo mara ya kwanza umeniuliza, mimi sio mtu wa mitandao. Na ndo maana hata kwenye akaunti yangu sio mtu wa kuposti posti mara kwa mara.
Ni kwa sababu gani?
Basi tu.
Maanake tunajua watoto wa kike mnapenda umbea, unajua vile vitu ambavyo vya wanawake asilimia kubwa. Sasa kama kwenye Mange kule kuna vitu vingi sana za vya umbea na vya watu maarufu. Ndio hapo unapokuwa unajiuliza kwamba wewe unakuwa hupendelei sana na wewe unakuwa hupendi umbea, labda tabia za kike unakuwa hauna au ninakuwaje?
Kwa kweli mimi hata sijui. Basi tu. Yaani nadhani ni maisha yangu. Unajua kila mtu ana maisha yake. Nadhani tu ni hivyo. Kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao, sio mtu wa kufokonyoa fokonyoa vitu, kufonyoa kufonyoa kwa mambo. Mimi niko tu hivi, yani unavyoniona. Basi.
Lakini posti ya Mange Kimambi haikuleta shida kabisa kwenye ndoa.
Kabisa.
Na hivi siku ikatokea kwa kuta kweli sasa DJ Ally B kachafua hali ya hewa kwa Mange Kimambi. Hii itakuwaje hii mama Simba?
Amechafua hali ya hewa. Sasa unafikiri nitafanyaje?
Maana Mange Kimambi kuna ndoa nyingi sana kashazitetelesha.
Ni kweli, lakini nitaangalia amechafua kistaili gani. Yes. Kama ni kitu kinafaa kusoti, tunasoti tu, tunaendelea na maisha.
Sawa, kwa mfano ungepewa nafasi, mpe ushauri Mange Kimambi kwa hii style ya kutoa habari, gossip za watu maarufu, tena sometimes ambazo hazitakiwi hata kujulikana, yeye anazipeleka. Ungemshauri kitu gani Mange?
Sina cha kumshauri.
Kweli?
Kweli.
Kama ungemwambia tuendelee na kazi yako.
Endelee tu na kazi yake.
Sawa, moja ya kauli ambayo ilileta picha tofauti kwa watu. Tunajua DJ Ally B ni mtu ambaye anapenda magari, lakini moja ya kauli ya Gigy Money iliweza kusemekana kwenye mtandao kwamba hata huyo DJ Ally B mnayemuona magari sio yote yake. Kwanza ile kauli ulikutana nayo ya Gigy Money kusema magari ya DJ Ally B sio mmiliki halali DJ Ally B.
Niliona, nilicheka tu.
Kwa nini ulicheka yani?
Siku sababu sio kweli.
Sio kweli.
Yes.
DJ Ally B ana magari mangapi?
Matatu.
Gari gani na gari gani gari gani?
BMW na Range mbili.
BMW na Range mbili. BMW alinunua shilingi ngapi?
Sijui.
Na ile Range?
Hakuna ninayojua amenunua shilingi ngapi, lakini mimi ndo mama wa nyumbani. Kwa hiyo kadi za kila kitu za mume wangu, sijui kadi za nini, mimi ndo ninatunza. Kwa hiyo kadi za magari yote ninazo na ninajua mahali zipo. Penginepo tayari sasa hivi akitaka kadi ya gari lazima aniambie. Masimba, ile kadi ya gari umeweka wapi? Kwa sababu mimi ndo ninajua mahali nimeweka. Kwa hiyo kadi zipo nyumbani za magari yote hayo matatu.
Gari hizi wakati zinanunuliwa watu wanasema maneno mengi ambapo huenda watu hawajui. DJ Ally B alizipata hizi gari kupitia mafanikio yake au kazi yake ya DJ, au kuna mishe zake ambazo alizipiga ikaweza kumuwezesha kununua hizi gari, kwa sababu ukiziangalia ni gari ambazo za thamani sana. Watu wanajiuliza kupitia kazi yake tu ya DJ ndio imemfanya anunue hizi gari au kuna kazi zake zingine ambazo anazofanya,
DJ Ally B ana kazi nyingine. Ni DJ tu. Ni DJ na kile chuo chake cha udj kile. Basi.
kwamba hela ambazo amenunua magari kupitia ule DJ.
Ni udj tu.
Ulimchukuliaje Gigy Money au uliwaza nini baada ya kuona ile kauli akisema kwamba DJ Ally B ile magari sio yake?
Sikuwaza kitu, kawaida tu.
Wewe kama mke hukuwaza chochote?
Hapana, niwaze nini sasa? Kwa nini niwaze? Yaani kwa nini niwaze? Sijawaza.
DJ Ally B, mlivyokutana mliongea, alikwambia nini labda kuhusiana na ile kauli ya Gigy Money?
Hajaniambia kitu, sasa nimwambie, yaani hatukuongea chochote kuhusu ile kauli.
Gigy Money alikosea kuongea vile?
Hatukuongea. Sijui. Mimi sijui.
Alipatia.
Kwa kweli mimi hapo sijui mwenzangu. Ndio maana nimekwambiaje? Kadi za magari ya Ally B, mimi ndo ninajua mali zipo.
Sawa. Na huenda watu wanajiuliza sana kwa nini Mama Simba sio mtu wa mitandao kama huenda wengine tunavyowategemea hapa wake wa mastaa na tunakuwa tunawajua, tena ukiangalia una duka labda tungeona vurugu hizi kuna huku, lakini kwako iko tofauti.
Ndio maana nasema nadhani ni lifestyle tu. Yaani mimi niko tu hivi, ni tabia yangu. Kwa sababu kwanza kama sio Ali kunionyesha mimi huko kwenye mitandao, hata wewe mwenyewe usingenijua. Kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao, sio mtu wa kuposti posti wala nini. Kwa hiyo Ali mwenyewe asingenionyesha huko, wala msingenijua mimi.
Wewe kukuonesha Ali, wewe ndo ulitaka Ali akuonesha kutambulisha kwenye mitandao kama hivyo ujulikane au na kuposti, au yeye mwenyewe ndo alipendekeza?
Yeye mwenyewe tu.
Wewe ulikuwa unakataa mwanzoni au ilikuwa ni rahisi au ilikuwaje?
Sijawahi kukataa wala sijawahi kumuomba. Anapostigi tu mwenyewe akijisikia kuniposti mke wake anaposti. Na ukiona mara nyingi hivi ameposti unakuta labda video tupote kwenye gari. Kwa hiyo labda ananichukua video, baadaye naona ameposti hivyo.
Kwa tafsiri nyingine inaonyesha Mama Simba yani kwamba hauna ulimbukeni let's say wa umaarufu. Yani hauna ule ushamba nao wala sio kitu kikubwa sana kwako. Unakuwa unamuonaje au unamchukuliaje mwanamke yule ambaye akiwa na mwanamume wake au mpenzi wake star anakuwa anahitaji apostiwe kila muda na force na vitu kama hivyo, wewe unakuwa unamchukuliaje labda?
Ukichaa.
Naam?
Ukichaa.
Kwa nini?
Basi sasa ukishakuwa maarufu na kusaidia nini?
Labda watu tukajua DJ Ally B ndo anakukataza kuingia kwenye mitandao huku, labda watu wasije wakaingia DM, mambo ya kukutongoza na vitu kama hivyo.
Hapana, nikatazi basi tu.
Sawa, wanawake wengi hapa mjini tumezoea wakiwa na maumbile mazuri, makubwa, shape, unajua mwanamke ana tumbo kabisa kama Zari unavyomuona pale na amezaa pia. Na nilikuwa na swali hili kwako. Wewe mwenyewe una shape moja hivi noma sana Mama Simba, kwa watu ambao wanakujua. Maswali mengi sana, huenda watu wanajiuliza umefanya plastic surgery au hili ni umbo lako halisi.
Kwanza mimi nicheke. Hapana, sijafanya plastic surgery. Nipo tu hivi, ni umbo langu.
Umbo lako. Hivi unamchukuliaje yule mwanamke ambaye anakuwa amezaliwa tofauti na anaenda kujiongeza shape labda ama kalio na vitu kama hivyo, kufanya plastic surgery ambapo labda apate muonekano kama huo kwako?
Wenyewe wanasema kwamba ni muonekano. Wanatengeneza muonekano. Kwa hiyo mimi simchukulii vibaya.
Na unamshauri nini mwanamke ambaye anafanya plastic surgery?
Basi mshauri, mimi naona tu yuko sawa. Sasa natafuta muonekano.
Wewe unajisikiaje kuwa na muonekano huo bila kufanya plastic surgery, bila kutumia chochote, afu unakuwa nalo ile original umezaliwa nalo?
Nasikia raha kwa kweli.
Wewe
Ndio.
unakuwa unajivunia mwenyewe.
Najivunia mwenzangu.
Hivi kitu gani kwenye mwili wako unakipenda sana? Kuna watu wengine wanakuambia mimi na macho yangu mazuri napenda, mimi mdomo wangu naupenda mzuri. Wewe ni kitu gani kwenye mwili wako unakipenda sana?
Napenda mwili wangu. Yaani napenda mwili wangu.
Sehemu gani ya mwili wako unaipenda?
Umbo langu.
Umbo lako kwenye hips?
Kwenye hips, yani ndio napenda umbo langu jinsi lilivyo.
Watu wanasema umetumia dawa dawa bwana Mama Simba.
Wapi dawa wapi? Dawa shape la kaa hivi kweli jamani.
Na ndo moja ya sifa ambayo inamvutia sana DJ Ally B.
Sijui. Sidhani kama mwili wangu ndo unamvutia. Kwa sababu kama unajua, mimi ninavyojua kwenye ndoa upendo unatakiwa uzidi tamaa. Kwa hiyo angekuwa ametamani huu mwili wangu, basi ungekuta labda tushaachana siku nyingi.
Unamaanisha nini?
Unajua mwanamke, ukimuoa mwanamke, hakikisha upendo wako umezidi tamaa. Sijui unanielewa? Yaani upendo wako ni mwingi kuliko tamaa yako kwake.
Kwa sababu wanawake wanabadilika. Baada ya kuzaa mtoto mmoja unabadilika. Baada ya kuzaa mtoto mmoja unabadilika. Kwa hiyo kama labda alikuwa amependa ili umbo langu tu, labda penginepo angekuwa ameshachoka. Lakini nadhani upendo wake ni mkubwa, ndio maana tuko hadi hapa leo.
Nimefurahi majibu yako yamenifurahisha, majibu yako smart sana. Una muda gani sasa hivi kwenye ndoa na DJ Ally B?
Sikumbuki vizuri. Nadhani 6.
Miaka 6 kwenye ndoa. Ilisha kufikia situation ikabidi kama ikaelekea kuachana hivi, kutengana?
Hapana.
Tangia mpo kwenye ndoa.
Kuanzia tu kwenye ndoa hatujawahi kupitia situation yoyote mbaya.
Hata mmoja wenu kudai labda bwana mimi nikupe talaka au wewe bwana mimi nataka talaka yangu, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Tunagombana vitu vya kawaida ambavyo tunaweza kuvisort wenyewe, lakini hatujawahi kutokea labda ugomvi mpaka tunataka kuachana. Haijawahi kutokea.
Ushawahi kufumania message labda za chatting za mapenzi kwenye simu ya DJ Ally B?
Mimi sishikagi simu yake.
Haushiki simu yake?
Never.
Hiyo miaka 6 yote mlokaa hujawahi kushika simu yake?
Yaani sishiki simu yake hata niione hapo.
Sababu ni nini ya kutokushika simu ya mume wako tena?
Mimi sio mwongeaji. Mimi ni mpole sana. Yaani by nature mimi ni mpole mno. Alafu kama kuna kitu nakipenda kwenye maisha yangu ni furaha. Kwa hiyo pale nitakaposhika simu yake, yule ni mwanaume. Naweza nikakutana na vitu ambavyo vitaniumiza nafsi yangu, vinikoseshe raha, nikae bila raha, bila furaha. Ndio maana sishikagi simu yake, never.
Najua kabla kuolewa huenda DJ Ally B ushakuwa na mahusiano huko. Labda huenda kwa sababu ya hii huwezi kushika simu ya mwanaume kwa sababu unahisi kuna matukio yanatokea. Ulishawahi kushika simu ya mwanaume huko nyuma ukakutwa na tukio ambalo likakupelekea sababu kwamba haushiki tena simu ya mwanaume?
Hapana. Nilikuwa na mahusiano ndio huko nyuma, lakini sijawahi kushika, yaani sio mahusiano yale ya karibu. Hapana. Kwa hiyo sijawahi kushika simu ya mtu mimi, na wala simu ya Ali sishiki.
Na nataka kujua hiyo sababu kwa nini ulijiwekea msimamo wako kwamba sitoshika simu ya mwanaume.
Si ndio sababu hiyo nimekupa? Yaani kwanza mimi napenda amani. Pili, hata kama nitakuta labda chatting, labda wanachati na wanawake wanafanya, mimi sio yule mtu kusema eti nitachukua simu, sijui nianze kutukana mtu, sijui nifanye. Mimi siko hivyo. Napenda amani kuliko kitu chochote kile. Napenda, yani mimi napenda niwe na furaha muda wote, niwe najichekesha zangu hivyo. Kwa hiyo nikishika simu yake huenda nitakutana na kitu ambacho kitanitoa kwenye mstari. Na kitu cha pili, mimi ni mtu ambaye nimenyooka sana kwenye mahusiano, kwenye ndoa yangu nimenyooka mno. Kwa hiyo naweza nikaona vile vitu vikanifanya labda nikakusanya hasira, mwisho wa siku na mimi nikafanya kitu ambacho kitavunja ndoa kabisa au sio sawa. Ndio maana mimi sishiki simu ya Ally B na nina uwezo wa kushika simu yake muda wote. Lakini hapana, sishiki simu yake.
Ishawahi kutokea mtu akakutongoza na anajua kabisa umeolewa, upo kwenye ndoa?
Wengi sana.
Hivi unakuwa unamchukuliaje huyu mwanaume? Unamuona kama amheshimu DJ Ally B, yani mume wako amheshimu, au unakuwa unahisi kuna kitu gani?
Unajua kama mfano mimi hapa sasa hivi watu wanaona ninavyoishi na DJ Ally B, wanajua huyu ni mke wa DJ Ally B. Kuna mtu ananitongoza tu makusudi. Yaani sijui unanielewa? Yaani makusudi tu. Yaani aone kama nitamkubalia au nitafanyaje. Kwa hiyo kwa sababu najua hilo, mtu hata akinitongoza tu, mimi nampotezea.
Wasanii nasikia wanashuka sana DM kutongoza kwa kujaribu jaribu zari.
Bwana usinigombanishe na mashemeji zangu.
Hatuwataji majina.
Hamna, usinigombanishe na mashemeji zangu, hawana shida.
Au unazificha DJ Ally B asizione, usije karibia na kazi.
Hata kwa nini ficha? Sifichi. Mimi niko anashika sana.
DJ Ally B anashikaga simu yako? Lakini wewe ya kwake ushike.
Mimi hakuki sishiki.
Akishikaga huwa anaendaga sehemu gani ya kwanza?
Anajua mwenyewe kwa sababu nafikiri hata anashika nikiwa naona. Mimi nitakuja tu kujua simu yangu ilishikwa, lakini yani nitajua tu ilishikwa.
Simu yako ina password?
Ina password lakini anajua password yangu.
Password yako wewe unaijua?
Naijua.
Kwani hujawahi kushika simu yake?
Sishiki, yani ukiona nimeshika simu yake, labda kama hivi, labda kuna muda unakuta yuko kwenye show. Labda anataka nimnunulie bando, nashika simu yake nanunua bando namaliza namrudishie. Na sikagui kitu kingine.
Kukaa nayo mkononi simu ya DJ Ally B unachukua muda gani?
We? Hey, dakika 10. Yaani nafanya alichoniomba. Narudisha.
Unahisi utakuja kukutana na jambo gani mpaka unakuwa una uoga kiasi hicho au respect kiasi hicho?
Ah bwana we, mi sitaki kukutana na kitu kibaya kwa kweli, wala siombi. Ndio maana sishiki.
Hivi ikitokea DJ Ally B akwambia bwana Mama Simba bwana hapa bwana, mimi nataka niongeze mke wa pili. Uko tayari? Ndoa ya ukewenza.
He.
Makoto si hapo.
Ya, unajua hicho kitu sio mchezo. Ah, kwa kweli sina jibu. Sina jibu, sijui mimi nitakubali au nitakataa. Lakini mwisho wa siku Yesu ndo mwenye maamuzi bwana. Yesu ndo baba. Ah, kishaamua sasa mimi nitafanyaje kweli?
Wake wawili pale, mke mkubwa ndo wewe, mke mdogo alafu anakuja
Ah, nitafanyaje sasa mwenzangu maana akashaamua baba.
kitoto fulani hivi cha 2000 hapo.
Mimi sasa nishakuwa shangazi hapo nitafanyaje sasa? Mimi sasa nishakuwa shangazi, unafikiri nitafanyaje? Ah, nitakubali tu. Basi baba ndo kaamua, ina sheria lazima ifuatwe.
Wake wanne.
Baba ndo kaamua, sheria lazima ifuatwe.
Lakini wewe kimoyoni kiukweli ukweli.
Ah, kimoyoni kwa kweli nitakuwa naumiaumia karoho kananiuma uma na hivi ndivyo mimi sio muongeaji. Itabidi tu nitafutie mji wangu wa mbali nikae huko.
Kwa nini? Wewe unahisi kwenye ukewenza kuna shida gani?
Ah, sijui kwa kweli kwa sababu sijui ku experience.
Ila kwa nini unakuwa unamtazama like kwamba hautokaa kuwa na furaha labda na vitu kama hivyo?
Si unajua
Au kwa nini wanawake swala la ukewenza linakuwa sio jepesi, linakuwa ni gumu kidogo? Kwa nini?
ni gumu ndio. Yaani ni gumu sana kwa kweli, lakini mwisho wa siku kama baba mwenye nyumba kaamua, inabidi ufuate sheria. Kwa sababu kama sisi hivi dini inaruhusu. Yes, kwa hiyo ndo ameamua yuko serious serious, unafikiri mimi nina cha kufanya? Nitakubali tu.
Ishai
Kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
kutokea siku ukagundua DJ Ally B amekucheat?
Hapana.
Haijawahi kutokea. Watu wanachukulia ile picha DJ Ally B ni mtu wa bata sana, mtu wa viwanja, ni DJ anasafiri huku na huku. Huenda hayo mambo wewe ya kwako unakutana nao sana, lakini una handle, unachukulia kawaida kutokana na kazi yake.
Hapana. Hayo mambo ndo maana unaona nimekwambiaje? Mimi sipendi kumfukunyua. Wala sipendi kushika simu yake kwa sababu nadhani ndio vitu ambavyo labda navikwepa. Aha. Nadhani sasa umenielewa hapa kwa nini sishiki simu yake. Mimi sishiki simu yake na pia mimi sio mtu wa mtandao sana kwa sababu naepusha mambo. Unajua kuna muda mambo yanakufuata yenyewe. Yaani kuna muda mambo yanakuja yenyewe. Kwa hiyo ili yale mambo yakija yasinikute ndio maana unaonaga siko sana kwenye mitandao wala sishiki simu yake wala ili hata kama hayo mambo yapo yabaki tu huko huko. Na yote hii ni kwa sababu kulinda ndoa na familia na watoto basi. Aha.
DJ Ally B ana watoto wangapi?
Tuna watoto wangapi? Watano.
5.
Ah.
Wote umezaa wewe?
Hapana.
Ah, amezaa na mke mwingine na wewe. Au huyo mke mwingine alimoa au ilikuwa?
Hapana.
Ilikuwa nje ya ndoa. Unajisikiaje wewe kupata mtoto ndani ya ndoa na DJ Ally B?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu kwa kweli.
Huenda hii kazi ya DJ Ally B weekend tena unakuta kazi iko mara nyingi. Watu wanakuwa wanajiuliza DJ Ally B ana mke, na asilimia kubwa tunaelewa muda mwingi wa kukaa na familia au ndoa ni muda mtu ambapo unakuwa umerudi kazini, especially usiku sana na mke wako. Kwako hii haikupi ugumu labda?
Hainipi ugumu maana kwani anakaa kila siku. Ni siku tatu tu. Labda Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini hizo siku zingine zote weekdays yuko nyumbani.
Hivi unakuwa unabaki nyakati gani yani wakati anapokuwa yeye yupo kazini, especially siku kama Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, sometime unajua ni mke unakuwa kweli umemiss kweli. Unakuwa unakuwepo kwenye nyakati gani labda? Unakuwa unapata shida yoyote?
Hapana, mimi nachukulia tu ameenda zake kazini.
Endapo ikitokea labda umemiss na yeye yupo Kazini labda huwa unafanyaje?
Sasa kwa nini mmisi wakati tumeshinda nyumbani labda kuanzia asubuhi hadi jioni? Labda kutoka hiyo kwenda kazini anatoka labda tuseme pale saa 2, anaenda zake kazini. Mpaka saa 10, 11 amesharudi nyumbani.
Kwa hiyo akitokaga tu kazini moja kwa moja nyumbani.
Anakuja nyumbani kama kuna mahali anapita mimi sijui. Lakini mimi ninachojua akimaliza kupiga muziki anarudi nyumbani.
Yaani kama show itaisha saa 10 basi saa 11.
Hata saa 10, saa 11 hivi, saa 11:30 ameshafika nyumbani.
Haijawahi kutokea siku labda show inaisha saa 10 afu akarudi kesho yake labda jioni, mchana hivi.
Alienda wapi?
Haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea. Mfano kama show kuna muda anapiga hata unakuta mpaka saa 10, 11 hivi unakuta labda bado wako kuna watu wako pale. Lakini mpaka saa 11 hivi, 11:30, 12 kamili atakuwa tu ameshafika nyumbani.
Ikitokeaga labda amechelewa zaidi ya hapo, huwa unajiuliza kwamba amepitia wapi, labda huenda na kama hajatoa taarifa. Uongo?
Kama amechelewa sana kuna muda anamuuliza mbona leo umechelewa sana, labda kuna mahali nilipitia au nilipitia kula basi.
Watu wanasema unajikaza sana, unapitia gwaride ngumu sana kuishi na DJ Ally B, mtu kama yule ni DJ, mtu wa usiku na vitu kama hivyo.
Hapana jamani. Sipiti shida yoyote kwa sababu unajua ndo maana nasema mi sijajuana na Ally B jana wala leo. Tuko huko na Ally B hajawahi kuwa mwalimu wala dokta. Miaka yote ni DJ Ally B, miaka yake yote ya maisha yake ni DJ. Sasa wai leo nipitie gwaride.
Hivi hizi ndoa za mastaa zinapokuwa zinavunjika, wewe unahisigi changamoto hasa inakuwa ni nini?
Sijui mwenzangu kwa kweli hapo, sijui wao wenyewe. Hujui mtu amekutana na kitu gani. Labda amekutana na changamoto ambaye ameshindwa, moyo wake umeshindwa kaona basi. Kwa hiyo unakuta labda mtu amekutana na changamoto kubwa.
Ikitokea DJ Ally B umegundua kabisa huyu DJ amenichiti mimi, utaachana naye?
Hapana.
Kweli Mama Simba?
Sure.
100%.
Percent, kwa nini nimwache sasa? Kwa nini niachane naye?
Unataka kusema wewe huwezi kumwacha mwanaume kisa amekucheat?
Never. Nitamwacha kwa vitu vingine, lakini sio kuchiti.
Kama nini labda ambavyo havizidi kucheat? Maanake kosa kubwa kwenye mahusiano mengi ambayo yanafanyika vunjike ni mmoja kumchiti mwenzake.
Yaani mimi hapa labda aninyime kula. Awe labda ananinyanyasa, ananipiga. Hawe hanipi chakula, hanipi matumizi yoyote yale. Harudi nyumbani, anamaliza wiki nzima hajarudi nyumbani. Hapo tutaachana. Lakini eti ni kwa sababu ya vimessage, sijui nimehisi amechiti. Hapana. Siwezi kumwacha, tutasort, tutaendelea na maisha.
Wape neno moja ambao wanakuangalia wanaohisi hivyo, labda DJ Ally B akichiti unaweza ukataka talaka yako.
Kwamba hapana jamani, siwezi kumwacha kwa sababu amechiti. Nitamwacha kwa vitu vingine hivi ambavyo nimesema. Hanipi chakula, ananinyanyasa, hanitunzi, ananipiga, ananifanyaje. Labda arudi nyumbani wiki nzima naweza nikamwacha, lakini siwezi kumwacha kwa sababu eti message, sijui amechiti. Never.
Nikushukuru sana Mama Simba.
Thank you.
La kumalizia kwa watazamaji,
Sina.
kiruzi basi kidogo kama cha DJ Ally B.
Sina bwana.
Eh bwana, Lokoma, I hope umeenjoy sana. Mimi ni Twitch, nyuma kamera kumuita Kisingo Boy. Nilikuwa na Mama Simba leo. Mzee wa miluzi mingi anakuambia pesa nyingi maneno kidogo. Basi tumepiga story mbili tatu ambazo umeweza kujua vitu vingine ambavyo ulikuwa huvijui. Na imani mpaka kufikia hapo utakuwa umeenjoy sana. Till next time.